Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuona ile taarifa ambayo nimetoka kuletea ya Maulid Kitenge pamoja na huyu mwanamke wake ambaye ni Debora, ambaye mwanamke wake kabisa alifunga naye ndoa huko Marekani. Ni mwanamke ambaye anaishi huko Marekani. Sasa kuna sakata hili ambalo toka siku ya jana linaendelea na Debora ameweza kukanusha kwamba taarifa ambazo Mange Kimambi anaziposti hajampelekea yeye, kwa sababu watu wengi walianza kusema taarifa ambazo Mange Kimambi ameweza kuziposti kuhusiana na hawa wawili Debora pamoja na Maulid Kitenge, huyu Debora ndo kazipeleka kwa Mange Kimambi, kwa sababu Debora sasa hivi Mange Kimambi anakuambia ana fight back ili kuweza kupata pesa zake ambazo alikuwa akimtumia Maulid Kitenge. Maanake ni kama alikuwa anamuhonga Maulid Kitenge, ambapo Mange Kimambi ameweza kuposti miamara ambazo huyu Debora alikuwa akimtumia Maulid Kitenge, lakini pia Mange Kimambi akaweza kuposti cheti cha ndoa cha Maulid Kitenge pamoja na Maulid Kitenge pamoja na huyu Debora. Lakini pia ameweza kuposti barua ya Debora ambayo kaweza kupeleka malalamiko yake kwenye upande wa immigration, lakini pia ubalozi wa Tanzania Marekani, au sio? Kwa hiyo vyote vitu hivyo ukifikiria, manake ni vitu personal kabisa, vya ndani kabisa ambavyo mtu yoyote kuvipata manake mpaka familia ile ihusike. Kitu kama cheti cha ndoa, miamara, lakini pia barua ambayo Debora kaweza kuiandika, manake automatically mtu ambaye alitupiwa lawama ni Debora. Lakini Debora akakanusha akasema yeye hajapeleka hizo taarifa kwa Mange Kimambi, na kitu ambacho Debora alikifanya ni ku reach out Mange Kimambi ili aweze kufuta hivyo vitu, lakini Mange Kimambi hakurespondi. Unanipata vizuri? Kwa hiyo Debora akasema nilichokiona sasa ni kupeleka hii issue kisheria zaidi, kwa sababu Mange Kimambi kaposti document ambazo mtu yoyote ni personal document, maana yake mtu yoyote kuziposti kwenye mitandao ya kijamii mpaka apate go ahead au apate ruksa kutoka kwa muhusika, lakini Mange Kimambi hajafanya hivyo. Sasa Maulid Kitenge bwana akawa amechukua ile video na kuiposti ya Debora akiwa anazungumza na akakanusha kwamba yeye hajampelekeza taarifa. Mange Kimambi ana pesa zake na nini, unajua zile hawezi kupata tamaa ya pesa ndogo ndogo za kulipwa eti avujishe taarifa zake binafsi, kwa sababu anajiaibisha yeye, anamwaibisha pia na Maulid Kitenge. Na hapa Mange Kimambi akaja akasema, he, Maulid Kitenge mzee unajifanya kwamba mzee unafanya damage control ya kitoto sana na kujoa. Cha msingi ni kwamba Debora hajakataa ukweli juu ya chochote nilichokiposti. Mimi kusema nimetoa kwa nani, kwamba mimi sikusema nimetoa kwa nani habari. Maulid Kitenge, cha msingi hapa ni kwamba Debora hajakataa yafuatayo. Moja, cheti cha ndoa nilichokiposti si cha kweli, hajakanusha. Je, anasema kwamba picha zenu za ndoa nilizoziposti ni feki, hajakanusha. Je, miamara ya World Remit na Sendwave aliyokuwa akikutumia ni feki, hajakanusha. Je, barua yake aliyotuma ubalozi pamoja na immigration ni feki, hajakanusha. Je, cheti chake cha ndoa, cheti kwamba je, chati zake, anasema kwamba chati zake na mkeo mpya ni feki, hajakanusha. Uzuri ni kwamba hajakataa ukweli wa chochote nilichokiposti. Unaona bwana kwamba Debora hajakanusha chochote. By the way, ukisikiliza ile video ni kwamba Debora hajakanusha chochote kile. Kwa wale ambao hawajasikiliza video unaweza ukashuka hapo, kuna video ambayo nimeweza kuletea ya Debora. Kwa maana yake Debora hajakanusha chochote, bali amesema tu zile taarifa hakumpelekea Mange Kimambi. Zile taarifa yeye hakumpelekea Mange Kimambi, na akasema kwamba sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi. Mtu yoyote anaweza akapata taarifa zako kutoka popote pale. Unapata vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amekubali zile taarifa ni za kwake.
Lakini ndo hivyo, yeye hahusiki kumpelekea Mange Kimambi. Ushanipata vizuri eh? Ndio maana hapa anachokisema kwamba hajakanusha chochote nilichokiposti kwamba ni cha uongo, bali amesema tu kwamba zile taarifa hajaniletea yeye. Na Mange Kimambi pia amekiri kwamba hizo taarifa ni kweli hajaletewa na Debora. Anasema maskini umeenda kumlilia akusafishe ili upate teuzi, ila umeumbuka leo. Sasa mwambie na Oscar Oscar amfate Etheli. Anasema aje amsafishe. Etheli sijui ni nani tena huyu. Anasema kwamba sasa Debora usijetaka kumsafisha huyo aliyekuchuna mpaka ngozi hadi ukachafua kwamba hadi ukachafua biashara yangu, maana nitakusue faster kwa defamation ya biashara yangu. Asa pia kwamba tena watch your mouth. Anasema kwamba ishia hapo hapo, una bahati hujasema kuwa nimeandika vitu vya uongo. Anasema kwamba eti utaacha sheria ichukue mkondo wake. Sheria ipi ya Marekani? Kwa sababu Debora amesema kwa sababu Mange Kimambi Debora amemtafuta, lakini Mange Kimambi hajataka kurespond. Maanake akafikisha taarifa zake kwa mwanasheria, wanasheria wake, maanake ndo watakaopambana sasa na Mange Kimambi kwa kuposti vitu vyake personal kwenye mitandao ya kijamii pasipo ruksa yake muhusika. Unapata vizuri kuposti kama hivyo vyeti vya ndoa, kuposti kama hivyo barua, kuposti miamara ya mtu pasipo ruksa yake na nini. Kwa hiyo ni kama vile unatoa personal issues za mtu, personal information za mtu na kuzipeleka kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho huyu Debora hajakikubali.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.